Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Ndugu zangu, kama unavyoona huyo mnyama ni mbuzi, huyo ni mbuzi anatengenezwa. Hapa kuna siri kidogo nataka nikufundishe hapa. Kuna siri hapa tulipo, tupo katika mji wa Kisii, Kisii Sameta, tupo Kisii maeneo ya Sameta. Sasa basi, kwa nini nimekuletea video hii? Video hii nimekuletea kwa ajili ya mafunzo maalumu, na mafunzo haya ni mafunzo ya kuweza kutafuta baraka na kuweza kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka nikwambie hii, ukiwa unataka siri, hadha huwa sirru al-asrar, eh? Hii ni siri iliyokuwa ndani ya siri, ndani yake kuna siri. Hii nyama, huyu mbuzi kachinjwa. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba unapotaka baraka, unapotaka kufungukiwa mipango yako, unapotaka kheri, unapotaka kujenga maisha yako, unapotaka Mwenyezi Mungu akufungulie mipango yako, basi hakikisha unafanya kafara ya mnyama. Yaani umeona maisha yako yamekuzonga sana, hali yako imekuwa ngumu sana ya maisha, kila kitu kimekuwa kigumu, basi zingatia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema fasalli lirabbika wanhar. Kwanza kabisa fanya ibada, muombe Mola wako akutatulie matatizo yako, alafu kadhalika wanhar, Mungu anasema na uchinje. Uchinje ni uchinje mnyama. Sasa leo tumemchinja mnyama. Kwa hiyo unavyoona hapa anagawanywa mafungu saba, huyu mnyama anagawanywa mafungu saba, kisha mafungu haya yanakwenda kugaiwa watu ambao hali zao ni duni. Kisha tunaweka nia baada ya kugawana mafungu saba. Tukishamgawa mafungu saba, tutamtia katika chombo au katika hayo majani ya migomba unayoyaona, kisha tutafanza dua hii. Dua gani? Tutakwenda kufanya dua ambayo dua hii ndiyo dua stahiki kwa ajili ya kuweza kututilia baraka dhidi ya mnyama wetu, Mwenyezi Mungu aweze kutufungulia kheri na baraka. Na dua ambayo tutakaye kwenda kuisoma hii tunaweza tukasema ni dua, lakini ndiyo Qur'ani, aya za Qur'ani. Tutakwenda kusomea hizi nyama, tutazisomea Alam Nashrah mara saba. Kisha tukishamaliza kusoma Alam Nashrah mara saba, basi tukifika pale fa inna ma, yani ile Alam Nashrah kwanza tutaanza nayo, tutafika saba. Kisha tutarudi sasa, tutaanza pale katika fa inna ma'al usri yusra, ile inna fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, ile tutairudia mara 21. Kisha tutakuwa tumemaliza kusoma dua yetu, na tutamtaja muhusika na mkusudiwa katika hiyo kafara ambayo ameamua kutoa sadaka ya hiyo kafara, kwamba huyu anahitaji Mwenyezi Mungu amfanyie sahali, amuepesishie mambo yake, amrekebishie, kama alikuwa na biashara ziende vizuri, alikuwa na kazi ziende vizuri, alikuwa anataka kujenga nyumba iende vizuri, alikuwa anataka kufanya lolote jambo liende vizuri kwa kafara ya mnyama huyu. Basi baada ya hapo tutakwenda kuzigawa hizi nyama bila kujali unayempa ni dini gani. Maana yake awe Mkristo utampatia, awe Muislamu utampatia, awe Shinto utampatia, awe Buza utampatia, awe Kukun utampatia, awe Punjab utampatia, awe Judaism utampatia, hata kama ni Freemason pia utampatia. Lakini kadhalika watakwenda kula, lakini wale ambao hali zao ni duni watakula na familia. Basi walillahi alhamdu, ile baraka ya kile chakula watakachokwenda kula wale watu, basi itakurudia wewe ulioitoa hiyo kafara. Kafara ya mnyama ni bora kuliko kutoa kafara ya kitu kingine chochote. Kafara ya mnyama ni bora. Wapo watu wanatoa makafara kwenye mabasi, wanaua watu kwa ajili ya upuuzi ili tu mambo yao yaende vizuri, lakini huo ni ushirikina. Wapo watu wanatoa kafara zile za kihuni ili tu mambo yao yaende vizuri, lakini kishirikina. Lakini sisi tunatoa kafara ya Kiislamu, kafara ya dini, kafara ya Mungu.
Lakini pia angalia, zingatia hata Waarabu. Arabuni wengi wale wenye kujitambua, Waarabu wenye kujua nini maana ya kafara, wengi wao wanatuma mbuzi Afrika, wanatuma ng'ombe, wanachinjiwa ng'ombe, mbuzi, ngamia, inatolewa sadaka kwa ajili ya maisha yao na familia zao. Lakini kadhalika nenda Uturuki, mashekhe wengi wa Uturuki wanaijua kafara hii, wanajua nini maana ya kuchinja na wanajua thamani ya kuchinja. Mashekhe wa Uturuki, wakazi wa Uturuki. Ndio maana leo utakuta ng'ombe wengi huku Afrika unaambiwa wametoka Uturuki, tunaletewa tunachinja. Wametoka Arabuni, tunaletewa tunachinja, tunakwenda kugawa. Wewe usifikiri wale wamekosa pa kuzipeleka pesa zao, la, hawajakosa sehemu ya kupeleka pesa zao, bali wana shida sana na pesa zao, na ndio.